Na halmashauri ya kuhakiki viwango vya masomo humu nchini imetoa wito kwa waajiri kuhakikisha wanatuma maombi ya ajira wanawasilisha vyeti vilivyoidhinishwa na halmashauri hiyo.
Akizungumza pembezoni mwa kongamano la nne la kila mwaka la utafiti na uvumbuzi, Dr. Alice Kande ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo alisema taasisi za elimu ya juu na waajiri wanapaswa kushirikiana kuhakikisha watu wanaajiriwa kulingana na uwezo wao.
Halmashauri ya kuthibitisha ubora wa viwango vya elimu humu nchini inashauri waajiri kuhakikisha wanaajiri watu wanaofikia viwango vinavyohitajika.
We're working together with all the employers on board to ensure that we just have people with the right skills at the workplace.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo, Daktari Alice Kande, vyeti vyote vya masomo vinapaswa kukaguliwa na tume hiyo.
And if they have credentials for those skills and competencies that they have, then they have been acquired in the right manner. And that is where the likes of regulators like Commission for University Education come in.
Kwa upande wake, tume hiyo imesisitiza haja ya ushirikiano ili kuepuka visa vya udanganyifu kama vile kugushi vyeti vya masomo.
From this meeting, we will be synergizing and showcasing the truism that universities are not just idle.
There will be greater linkage between universities and industry. What that means is that the innovations that have come out of universities will find translation into commercial products.
Taasisi za elimu ya juu hapa nchini nazo zimeshauriwa kutilia mkazo utafiti na uvumbuzi ili kuhakikisha mahafala wanaafiki viwango vinavyohitajika kupata ajira sio tu humu nchini lakini kimataifa.
There is no development of any nation whatsoever worldwide without putting in substantial amounts of money to conduct, carry out research and come up with innovations.
Halmashauri hiyo huratibu na kuianisha elimu, mafunzo na uasisi wa vyeti vinavyotolewa humu nchini. Parsai Frederick, Darubini.